Kumbuka, Bwana anatazama hayo yote. Bwana anayaona. Kumbuka when the Ninevites, their wickedness had come to God's attention, he sent John because of what? Alikuwa ameona ule uovu wao. Na kumbuka hata sisi tunapofanya, Bwana anafanya nini? Anatutazama. Kwa hivyo we must come to the Lord, commit our sins, recognize our wrongdoings, and we repent with a change of heart, change of mind, and change of behaviors. Bwana asifiwe. You ask yourself, who I am? As a youth, who I am? Bwana asifiwe. And why I am here? Mbona niko mahali hapa? And what can I do? Bwana asifiwe. Mimi ni nani? Na mbona niko mahali hapa? Na ni nini kile ambacho ninaweza kifanya? Nilisema that according to God set apart and equipped, sisi ni wale watu ambao tumeitwa. And we are only just called for two specific purposes: to glorify God and to serve others. Bwana Yesu asifiwe. Two purposes. Ndio maana umetenga muda wako umekuja mahali hapa, kwa sababu Bwana amekuita na amekutenga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you are only called for those two specific purposes: to do what? To glorify God and to serve others. Kwa hivyo ni lazima kwanza ujigundue kwamba wewe ni nani na mbona uko mahali hapa na unaweza fanya nini. Bwana asifiwe. Let's just look briefly on the importance of repentance. Why should we repent? Why should we repent? Repentance leads to restoration of relationship with God. Repentance leads to restoration of relationship with God. Mtu atasoma the same itakuwa 2 Chronicles 7 verse 14, Ezekiel 36 verse 26, James 4 verse 8. Mtu atasoma kwa sababu ya muda unakimbia. Yaani toba inarejesha uhusiano wetu na Mungu. As we come to repent, inarejesha ule uhusiano wetu na Mungu. It brings reconciliation. Ndiposa unaona Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa na pendo juu ya maisha wetu na akaamua kumtuma mwanawe wa kipekee ili akaweze kutufia dhambi zetu, ndiposa tukaweze kuwa na upatanisho naye. So when we come to repent, that is a way of being made reconciliation to God. Bwana asifiwe. Unajaribu kuwa na upatanisho na Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana inafaa tukuje tufanye nini? Tumtafute Bwana, tutubu. Ndiposa tukae na ule upatanisho na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 kwa haraka tu. Repentance leads to God mercy and forgiveness. Repentance leads to God mercy and forgiveness. Through repentance we receive forgiveness for our sins. You may see what the Ninevites do, repented, and they received forgiveness for their sins. Bwana asifiwe. Hata you may see when David, wakati alimtazama na Bathsheba, na ikamfanya kutenda vitendo ambavyo havifai, na hata ikamfanya kufika katika ile hatua ya kumuua mumewe ambaye alikuwa anaitwa Uria. Bwana asifiwe. Hakuachia tu hapo. Wakati aligundua makosa yake, alinyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na akamsamehe. Bwana aliweza kumuonekania. Bwana asifiwe. You may see kuna ule mwanamke mwingine ambao watu walikuwa wanamfuata wakisema he has committed adultery. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akamwambia kwamba wachana aende. Bwana asifiwe. Akawauliza kwamba kati yenu ambaye mnamfuata, je, ni nani ambaye hajatenda? Nani ambaye ni mkamilifu? Bwana asifiwe. You may see the prodigal son. Wakati yeye aliitisha mali yake kwa sababu ya kutaka kuenda, na akaenda huko, hizo pesa zikaisha kwa sababu ya pupa. Lakini hakukatia hapo. Aliamini nikirejea nyumbani, najua nimeikosea mbingu, nimemkosea baba yangu mzazi, lakini ninajua nafanya nini? Atanisamehe.
Bwana asifiwe. You may see when God alikuwa anaambia Paul, "Why do you persecute me?" First he was Saul, Bwana asifiwe. Lakini alitubu na Bwana akafanya nini? Hata akabadilisha nini jina yake. Bwana Yesu asifiwe. So hapo utasoma repentance leads to God's mercy and forgiveness. Utasoma Acts chapter 2 verse 38 na Colossians chapter 1 verse 14. Acts 2:38, Colossians 1:14. Then number 3, repentance can lead to the avoidance of judgment and consequences for our actions. Repentance can lead to the avoidance of judgment and consequences for our actions. Ezekiel chapter 18 verse 30. Revelation chapter 2 verse 5. Ezekiel chapter 18 verse 30 and Revelation chapter 2 verse 5. You may see even when the Ninevites repented, the judgment yenye Mungu alikuwa ameweka juu yao alifanya nini? Alitoa. So repentance can lead to the avoidance of judgment. Wakati unaweza kuwa umewekewa ile hukumu, lakini unapokuja mbele za Bwana kwa kutubu na kwa kumaanisha, Bwana anaweza kuiondoa ile hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunaona wakati wale wana Ninawi aliondoa ile hukumu ambayo alikuwa ameweka juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Then ingine anasema true repentance results in transformed heart and life. True repentance results in transformed heart and life. Romans chapter 12 verse 2. Then repentance is a demonstration of our faith and trust in God's mercy. Repentance is a demonstration of our faith and trust in God's mercy. Acts chapter 20 verse 21. Hebrews chapter 11 verse 6. Matthew chapter 4 verse 7. Then Romans chapter 10 verse 9. Then number 6, repentance fosters humility, recognizing our need for God's grace. Repentance fosters humility, recognizing our need for God's grace. Recognizing our needs for God's grace. Matthew 18 verse 4, Philippians chapter 2 verse 3, Luke chapter 18 verse 4. Yaani inakuza unyenyekevu, itambua hitaji letu na neema ya Mungu. Inaweza ongeza tena James 4 verse 10. Then repentance brings peace and reconciliation with God. Repentance brings peace and reconciliation with God. Isaiah chapter 57 verse 15. Romans chapter 5 verse 1. Psalms chapter 29 verse 11. Isaiah chapter 26 verse 3. Soma tu hiyo kwa sababu ya muda. Then ingine inasema repentance aligns us with God's will. Repentance aligns us with God's will and purpose for our lives. Repentance aligns us with God's will and purpose for our lives. Matthew chapter 12, verse 50. Then Matthew chapter 7, verse 21. Then lastly, repentance prepares us to receive God. Repentance prepares us to receive God's blessing and favor. Repentance prepares us to receive God's blessing and favor. Malachi 3:7. Deuteronomy 30 verse 9. Luke 6 verse 38. And Matthew 6 verse 30. Bwana asifiwe. So, wacha nikupee hizi verses, utasoma tu uone those different stories. Wakati utasoma itakupea which story. Utasoma tu Psalms chapter hizi uandike tu kando of those people who repented na Mungu akafanya na akawasamehe. Psalms chapter 51 verse 1 to 17. Sitaweza kueleza kwa sababu muda umeenda. Psalms chapter 51 verse 17, verse 1 to 17. Psalms 51 verse 1 to 17. Utapata namzungumzia Daudi. Psalms 51 1 to 17. Ningependa kueleza sana lakini muda. Then utasoma John 8 1 to 12. Utapata hiyo is speaking about repentance. Then Luke chapter 7 verse 36 to 50.
Luke chapter 7 verse 36 to 50. Then Acts chapter 9 verse 3 to 19. Acts chapter 9 verse 3 to 19. Lastly, Luke chapter 15 verse 11 to 32. Bwana asifiwe. So let's just take time. Wende ufikirie kwamba